Wa Waziri Mkuu Mama Tunu Pinda amesema licha ya jitihada za kupinga vitendo vya udhalilishaji na ukatili dhidi ya wanawake kuwepo kwa zaidi ya miaka 100 ulimwenguni, lakini bado vitendo hivyo vinashamiri kila kukicha, hususan ukeketaji wa wanawake na mauaji ya vizazi vya wanawake hao wenye ulemavu wa ngozi, yaani albino. Amesema mbali na hayo, mifumo dume, unyanyasaji wa kijinsia kwenye maeneo ya kazi na jamii kwa ujumla bado ni changamoto, na kwamba jitihada zaidi zinahitajika za kumwezesha mwanamke kiuchumi ili kumuondoa kwenye hali ya utegemezi. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia ana taarifa zaidi.
Siku ya Wanawake Duniani ilianza kuadhimishwa mwaka 1911 nchini Marekani baada ya makundi ya wanawake kupinga mfumo dume wa kikandamizi katika maeneo ya kazi. Katika kongamano la Siku ya Wanawake Duniani lililoratibiwa na Benki ya CRDB, Mama Pinda anasema licha ya kuwepo na mkakati wa kisera katika kumkomboa mwanamke, lakini mkakati huo hauwezi kufanikiwa bila kumwezesha kiuchumi.
Licha ya kampeni ya ukombozi wa mwanamke kuendeshwa zaidi ya miaka 100, bado vitendo vya udhalilishaji wa wanawake kama vile ukeketaji bado vimeshamiri. Aidha, vitendo hivi vinafanya mafanikio yaliyopatikana kumkomboa mwanamke yaonekane madogo, wakati tunahitaji matokeo makubwa sasa.
Hata hivyo, anatoa rai kwa wanawake ambao wakati mwingine pindi wanapofanikiwa kiuchumi hutelekeza familia zao.
Sio tena mama umefanikiwa, unaacha watoto, unaanza tena kutafuta viserengeti boy. Huo ndio ukweli. Tunawasema kama ilivyo kwa kina baba kwamba wanapenda tunaweka mapatake. Sasa kina mama sijajua na majina. Umezuka mtindo kina mama ukishakuwa vizuri kipesa unatafuta kaserengeti boy, kwa hiyo baba tena na familia unaiweka pembeni. Hiyo biashara ujue hautaenda mbali kwa sababu kwanza umeshamchukiza Mungu.
Katika hatua nyingine, Benki ya CRDB kwa kushirikiana na kampuni ya bima ya Jubilee imeanzisha bima maalum kwa ajili ya wanawake, ikiwa ni sehemu ya mkakati katika kumkomboa mwanamke.
Huduma hii ya bima kutolewa binafsi ya kina mama. Hii siwezi kuingia mimi, siruhusiwi kwa sababu nafuu. Hii inalenga wanawake, inalenga kuwapa wakina mama huduma ya aina yao ya bima inayokidhi mahitaji yao kama ifuatavyo: kinga kwa thamani za ndani ya nyumba, furniture insurance. Kama zikiungua, unajua furniture rahisi sana kuungua,